Hii taarifa imeweza kumfikia mpaka bidada Zuhura Zuchu ambaye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana katika game la mziki, lakini mpaka imeweza kufikia hatua ambayo hata wao pia limeweza kuwafikia wakiwa kama kwenye idara ya sanaa ambayo wana ushawishi mkubwa na wanatamani pia, kwa sababu kwa muda ambao pia Zuhura binti Zuchu alipokuwa katika upande wa kujitafuta na harakati zake za kisanaa, Paul Makonda pindi alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa na play part kubwa sana kuweza kutoa sapoti kwa wasanii, lakini pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anawatengenezea mazingira mazuri kwa jiji la Dar es Salaam. Of course, baada ya taarifa hiyo ambayo imeweza kuwafanya wananchi wengi sana waendelee kuumia, na pindi ambapo sasa hivi kumekuwa na changamoto ambayo mpaka sasa hivi haijajulikana ni kuhusiana kwamba na hali halisi ya Paul Makonda kwamba je, yupo katika hali gani? Basi bila shaka kwa dada yetu Zuchu ambaye pia miongoni kwa kupitia Insta story pia aliweza kuweka emoji za kuweza kuumia na emoji za kulia sana, kiasi kwamba inazidi kuwa nafasi ambayo bila shaka anaona Paul Makonda atarejea lini katika harakati zake za kisiasa. Bila shaka naweza nikasema kwamba limekuwa ni pigo ambalo linaweza kuwafanya Watanzania wengi sana waweze kufikiria tofauti. Yani kama unavyoweza kuona fumbo, basi limeweza kuwa ni fumbo kubwa sana ambalo linataka majibu yake na wananchi wengi sana, yani sio tu kwa wananchi bali pia viongozi, wasanii na watu tofauti tofauti ndani ya Tanzania kipya na nje ya Tanzania. Yani imekuwa ni breaking news kwa Tanzania na taifa letu la Tanzania. Sema nafikiri tusipoteze sana time, ila ushauri, maoni na kuweza kupaza sauti na comment tofauti tofauti zinaweza zikaendelea kusaidia na kufanya mambo mengine yaweze kuendelea. Tuweze tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media. Cha msingi usahau tu kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.